Wengi ni waaminifu. Wanawake wengi wanakwepa kujihusisha katika vitendo ambavyo vinarudisha nyuma kwenye maendeleo ya nchi yetu. Naomba tuwapigie makofi. Tunawapongezeni sana na tunawashukuru. Tumeona leo hii hapa mkurugenzi amepewa tuzo kutambua mchango wake kwa maendeleo katika halmashauri yake, lakini naamini tuzo aliyoipata ni kwa niaba ya wakurugenzi wengine, kwa sababu katika mkoa wetu halmashauri zetu zinapiga hatua kubwa sana za maendeleo. Kwenye eneo la mapato, kwenye kila halmashauri mapato yamekuwa yakiongezeka maradufu. Kwenye eneo la utekelezaji wa miradi, miradi imekuwa ikitekelezwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na wananchi hawa wanawake wameamua kutambua mchango wenu kwa maendeleo.
Mimi na baraza langu tulimwambia endelea huko katika misingi sahihi ya haki. Leo tunaona mambo yanavyokwenda Songwe.
Fika hapa mapato ilikuwa ni bilioni 2.8, lakini leo tunapozungumza mapato yamefikia bilioni 5. Songwe tunatembea kifua mbele na tunathubutu kusema huyu ni mwanamke hodari. Ikitokea umeondoka leo mama, kwa Songwe umetuachia alama. Makofi mengi na vigelegele.
Tunahitaji malkia wa nguvu zaidi ya mmoja, na natamani mwakani Mungu akitupa kibali tujikute kuna wanawake wa nguvu hapa wasiopungua 15 mpaka 20.
Kwa kipekee nishukuru sana hii tuzo. Nitafanya kazi na lazima nitaacha alama, kwa sababu uongozi ni kuacha alama. Na mimi naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupa wanawake kipaumbele kwenye uongozi. Nasi pia hatumwangushi. Naamini pia kama mlivyoniaminisha kupewa hii tuzo, nitaendelea kuitumikia serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wilaya hii ya Songwe kama vile vilivyotajwa. Na sisi wanawake zamani tulikuwa tupendani, lakini kwa sasa sisi tunapendana sana na tuna vikundi vyetu ambao tunapeana hapa. Nashukuru sana jamani, mimi nawashukuru sana na nawaahidi nitaendelea kuwatumikia zaidi ya hivi ambavyo mmesema hapa.